Jambo, mie njo Linda, mie njo evangelista ku CBCA KATOY. Natawaambia gisi wanaevangelizaka mainjili. Kuna njia sita za injili. Kuna mbingu. Mbingu ni zawadi ya bure, lakini matendo ya wanadamu njo inachaka awapatie kitu. Tutasoma katika kitabu cha Waroma 6:23. Inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Hapa inatuambia gisi hapa Mungu anatupatia zawadi ya uzima wa milele, na mtu wanadamu akafanya dhambi, cadeau ya Mungu anampatiaka anakufaka. Kisha hapa kuna njia ingine ni zambi. Zambi ni kitu chochote ambacho tunawaza, tunasema, tunafanya au kutokufanya ambacho hakimpendezi Mungu. Hapa wanatuambia gisi mwanadamu anafanyaka zambi na sisi wote tunafanyaka zambi, lakini matendo yako yote ndio nataka Mungu anakusamehe. Tunasema katika Mungu, Mungu ni mapendo. Mungu anatusaidia, anatulinda, anatuchunga. Mungu ni mtakatifu, mwenye upendo na mwenye kokosa. Kwa upande mmoja, Mungu ni wa mapendo. Mungu ni mapendo, anatupenda na hataki kutuadhibu. Kwa upande wengine, Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki na ni lazima aadhibu dhambi zetu. Kwa upendo mwingine, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu saa mtu sa anaenda mkanisa. Juu msizani saa mtu anaenda mkanisa ndio sana anafani anaenda mbinguni. Kwa anafanya matendo mabaya hawatenda mbinguni. Wengine ni Kristo. Katika Jean 3:16 nasema, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini zawadi ya Mungu ni uzima milele. Hapo wanatuambia gisi Mungu alitutumiaka mtoto wake ili akie kufia msalabani, lakini nyie hamusikiake. Mungu Yesu alikufaka juu atukufia msalabani, lakini nyie hampendake make nyie saa Yesu alikufia msalabani, nyie hamuhangaikake, mnafahamu zambi. Na ingine ni imani. Imani inayokoa sio kujua habari za Mungu kichwani. Imani inayokoa sio ya muda kidogo. Imani inayokoa ni kumtumainia Yesu Kristo, acha dhambi na umfuate. Biblia inasema amini Bwana Yesu Kristo nawe utaokolewa. Tunasema gisi hapa na sie tukwe na imani. Juu mtu hakwake na imani hapatake kitu. Sasa vile kwa lomba Mungu hauna imani gisi Mungu atakikupatia. Na kosa mtu ankia kuuliza, ja nini hauimani Mungu? Mtu akwambia mie sijue juu Mungu, mie siaminie Mungu. Sasa vile tu ankia kuuliza si Mungu atakupatia uzima milele? Nasema mie siamini, siamini kitu. Ndio nimetasema.